Baba, nina kila sababu ya kukushukuru.
Father, I have all the reason to give you thanks.
Wewe ulimtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo.
Because you sacrificed your own son, Jesus Christ.
Neno lako nasema mwanao wa pekee,
Your word says it's your only son.
ukamleta duniani apate mateso kwa ajili ya wanadamu,
You brought him under the sun. He suffered for mankind.
akafufuka katika utukufu mkubwa,
He arose on the highly glory.
na mpaka leo na milele na milele
And forever and ever,
umemketisha mkono wa kuume kwako Mungu Mwenyezi.
he is sitting on your right hand.
E Mungu wa neema, e Mungu uliye hai, kila jambo la kwao
O God of glory, the living God, everything personally to them,
ukafanye kwa utukufu wako,
do it for your glory.
ukawaguse kwa uungu wa utukufu wako,
Touch for the power of your glory.
ukawafufue vitu vilivyokufa
Arise things that they were dead to them,
kwa kujua wao au kutokujua wao,
for them to know or to do not know.
ukawafufua kama ulivyomfufua Lazaro,
Arise them as how you rose Lazarus.
ukamfufua kama ulivyomfufua Dorcas.
Arise them like how you arise Dorcas.
Fufua njia zao za ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama katika jina la Yesu.
Arise their ways of the spiritual ways and the flesh ways. In the name of Jesus Christ, and any types of death that were uttered upon them by their enemies
Na mauti zozote zilizotamkwa juu yao na maadui zao ziondoke kutoka sasa.
to go away from now.
Uwepo ufufuko na alama ya damu ya Yesu Kristo ifunike vizazi vyao, ifunike huduma zao, ifunike njia zao, ifunike uhai wao, wakae miaka mitimilifu, miaka ya amani, miaka ya furaha, miaka ya ushindi, wakawe juu na sio chini, usiku wala mchana, wao na vizazi vyao, katika jina la Yesu Kristo.
Let it be arised. And there's a power of the blood of Jesus to cover their generation, to cover their ministry, to cover their ways, to cover their lives, for them to live a fulfilled years, a years of peace, a years of joy, years of victory, to be elevated and never to be down, day or night, them and their generation, in the name of Jesus Christ.
Nasema wao na vizazi vyao wakaone utukufu wako juu yao, juu ya nyumba zao na nyumba za watoto wao na miji yao na kazi za mikono yao na huduma zao, usiku na mchana, likatukuzwe jina lako katika jina la Yesu Kristo.
I said them and their generation to see your glory upon them, to their households, and the home of their children, and their households, and the work of their hands, and their ministry, day and the night. Your name to be glorified in the name of Jesus Christ.
Asante kwa kunisikia, asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me. Thank you for hearing me.